Moja ya msemo maarufu sana unasema vita huwa havina macho, na mara kadha wa kadha tumekuwa tukisikia mashambulizi mengi ya Israeli kwenda katika nchi ya Irani, lakini pia tumekuwa tukisikia mashambulizi mengi ya Irani kwenda katika nchi ya Israel, lakini Israeli wao wakawa kwa kimya tu, hawasemi uharibifu ambao umetokea katika nchi yao, lakini pia hawasemi ni raia wangapi wamefariki dunia. Sasa hapa tuna video clip ambayo inaonyesha baadhi ya raia wa nchi ya Israeli wakiwaaga wenzao katika masanduku ili wawapeleke malaloni kutokana na vita hii kubwa ambayo imetokea huko nchini Israeli. Hakika ni mamia ya Waisraeli wamepoteza maisha kutokana na vita hii kubwa ambayo imetake dunia nzima, watu wanaifuatilia. Kama ambavyo natazama hapo, hayo ni masanduku ambayo Waisraeli wamefariki dunia kutokana na vita hivi. Ni mamia kwa kweli, ni watu wengi kweli kweli ambao wamepoteza maisha kutokana na vurugu na vita hivi ambavyo vinaendelea kimsingi. Waisraeli wengi wamepoteza maisha, lakini kwa upande wa Irani viongozi wao wengi wa juu wamepoteza maisha, lakini pia na raia baadhi. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo kunaenda. Vita siku zote huwa haina macho. Mtu yoyote yule ambaye anaingia katika rada za watu, basi watu wanamwangamiza. Hakika inasikitisha kweli kweli kuona raia wengine wanafariki bila hatia, huku baadhi ya viongozi wakiwa bado wako hai. Kwa maana yake wanafariki raia, alafu viongozi wako hai wanaendelea kudunda katika uso wa dunia. Inasikitisha sana kile ambacho kinaendelea pale nchini Israeli. Mtazamaji wa Bongo Super Media, na kuacha klipu hiyo itazame kidogo na sauti, alafu utaandikia hapo maoni yako katika sehemu ya comment. Hebu usikiliza kwanza hapa klipu hii mwanzo mpaka mwisho.